Kuuawa kwa sababu ya kukufuata. Wewe mwenyewe umekataliwa, umeenda Kenya, badala utulie Kenya, unakuja hapa Somalia, unaanza kufanya watu wakufate ndio wauawe. Na mimi nikamwambia mama, ni ukweli. Akaniambia sasa ni maisha ya watu wangapi hapa imepotea na dini yako? Unaombea watu hawasikii, hata wakiambiwa watoke nje hawasikii. Kumbe ndugu yake alikuwa mmoja wapo aliokufa. Nikawatazama, nikalilia Mungu wangu ambaye ameniita. Nikaambia Bwana, umeniita mimi, nimekuwa mwaminifu kuja Somalia, na hawa watu wamekufa, na hii ni kanisa yangu ya kwanza imechomwa. Sina mtu, sina chochote. Ile mtu nimekutana naye, badala hata anifariji, ananiambia utaendelea lini kuua watu? Nikangojea moto izime ikauke, nikaangalia kweli wamekufa. Yaani unaona ni watu wameshikana, they are in one place, ile vifufu, na watoto wao walikuwa katikati. Nikaenda nikaitisha trakta, nikalipa, wakachimba. Sikuwa na uwezo sana, wakachimba. Kachukua maiti yangu kama kila mchungaji vile anachukua, nikaweka kwa shimo, wote shimo moja. Nilipenda wazikwe hivyo, ingawa pia nilikuwa sina uwezo, kwa sababu wote wamekufa wakiwa wanashikana mkono. Nikapenda wafe tu hivyo na wafufuke hivyo. Kwa hivyo nikawaingiza kwa shimo, nikamwaga mchanga, kakaa pale nikitafakari vile tulikuwa tunaabudu vizuri, vile ni juzi tu tumesherehekea tunafungua kanisa mpya Somalia, na leo niko peke yangu. Kafungua Biblia na Mungu akanieleza kwa habari za Elijah ya kwamba kula na unwe, kwa sababu safari ulio nayo ni mbali mno. Nikajipea moyo, kuna mtu wa kukufariji. Nikaondoka katika ile mji, nikaenda mji wa pili Puntland kuhubiri. Maisha ni yale yale ya kupigwa, lakini sikuvunjika moyo. Huyo mama nilikuwa nawaambia anaitwa Mama Halima. Mama Halima akakuwa mshirika wangu. Nilikuwa namuita mama kwa sababu mamangu anaitwa Halima na yeye alikuwa anatoshana na mamangu. Nilimpenda na roho yangu yote kwa sababu anajua kuabudu Mungu, anajua sana kuabudu Mungu. Sasa namtegemea yeye. Bwanake akienda kazini anapika anjera, anapika ile nyama, anajificha na maziwa kwa kibuyu. Kuna pori special nimekaa, ananiletea, nakula, tunaomba na yeye, tunasoma neno na yeye, anarudi zake nyumbani. Mimi jioni nakuja hapo town, kama siku hiyo nitapigwa sawa, nisipopigwa Mungu anisaidie. Hiyo ndio ilikuwa maisha yetu mpaka siku moja tuliposoma habari ya Roho Mtakatifu na tukaomba Roho Mtakatifu atujae, na Mama Halima akajazwa na Roho Mtakatifu. Sasa Msomali ni mtu mwingine different, hajui kuficha. Mama akaenda akiimba. Kwanza anafurahia lugha mpya, kuingia kwa nyumba yake, rabababo shanda bozekerere. Unajua mtu akijazwa kwanza ndo anasikia kuomba zaidi, anasikia kuchochewa. Kumbe bwana yake ako nyuma ya nyumba anamsikiza na amemsuspect muda mrefu. Akamwambia Halima njoo. Akaja. Umeamua kufuata Adam Hajj? Sawa. Asubuhi mimi sijaamka, ni yaumu suq, Tuesday tunaita yaumu suq, siku ya soko. Sijaamka, niliamshwa na Land Rover.
Watu wote mnatangaziwa mkutane kwa soko, kuna kitu sijui. Mimi sijajua bwana yake ni warlord na hajawahi kuniambia. Mimi nikakimbia nikijificha, nikaangalia kuna nini, nikaona mama amefungwa mkono kwa kiti, na bwana yake akamwambia aache wokovu, akakataa, akasema nataka kuwaonyesha mfano wanawake wetu. Mimi kama kiongozi wenu hapa nataka kuwaonyesha mfano ya kwamba mwanamke wa Kikristo hawezi beba mtoto wa Kiislamu. Ajamaliza alikuwa ametoa kisu na alikuwa amedunga ile tumbo. Mtoto amekufa kando, mama amekufa kando. Na akaambia askari wake wapeleke hiyo mili pahali wanaona haitaonekana, kwa hivyo siwezi jua pale amezikwa. Mimi mbio nikatoroka town nyingine mpaka mwisho nikaja kwetu nyumbani Kismayo, ndo pale mimi nimetoka. Kaanza kufanya kazi pale, kuhubiria watu pale. Watu wangu wanateswa, wanapigwa, siku ingine tukishikwa tunatandikwa, siku ingine tunaponea. Wakaona kuchapa watu haitoshi, wakaanza kuua watu. Wanakuta fellowship inaendelea, wanapiga risasi. Sisi wale tuna uwezo wa kutoroka tunajificha, lakini wale wa mama ambao hawana uwezo wa kujificha wanauawa. Siku moja walishika watu 16, wameichukua kwa video, wametutupia watu 16, 16 wakafungwa kwa miti. Hawa vijana wanajitrain kazi ya jeshi ya Al-Shabaab, wakaambiwa wajifundishie shaba kwa hawa watu. Ukiona hiyo video utashangaa, kwa sababu ajui pale analenga. Unajua bunduki ukiwa ujui inakutupa. Sasa wanajifunga na kamba, wanacheza, kuja tumlenge huyu, watu 7. Lakini sisi hatukuvunjika moyo. Tulijua siku moja Mungu atatupea upenyo. Tulijua siku moja hii Mungu ambaye halali atatufungulia mlango. Na mimi sikuvunjika moyo. Niliambia Mungu, wewe umeleta mimi Somalia na kisababu. Nimetoka Kenya, nilikuwa na nafasi, nimeiacha kwa sababu yako. Kama watu wangu watauawa kila siku, mimi sitaacha kukuhubiri na sitatoroka, nitakaa hapa na mimi pia niuawe. Siku hiyo ndo Mungu alinihakikishia hautakufa mpaka utaona salama, amani ya Somalia. Wewe umeshatoka kuhubiri, umeacha kijana ambaye ameokoka ndani ya nyumba, unaambia pika, naenda kuhubiri. Ukifungua mlango, kijana ambaye unampenda, unamtarajia, nitakupeleka Kenya usome, ukuja unisaidie. Sasa wewe unaenda nyumbani, ukifungua mlango go go go, hakuna mtu anakufungulia. Ukifungua ile kitu unakutana naye hapo chini ni kichwa yake, na mwili wamefunga mguu, mguu si kichwa, mkono, mguu, mguu imefungwa huko, inaelekea damu inamwagika. Na unauliza Mungu uko wapi? Na Mungu anakuambia yupo huko, na watu wanakatwa katwa, nipo. Wewe hujawahi kwenda pahali unaletewa zawadi, Adam Hajj, kuna zawadi imefika hapa. Ukifungua ni matumbo, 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 utumbo, mnaita utumbo. Na kuna barua imeandikwa ni utumbo ya nani umetumaniwa. Utumbo, tumbo ya ndani.
Na wanaandika na barua, hao watu yani wajeuri, mashetani na kila kitu. Anaandika barua, hii ni utumbo ya mtu fulani, unapoichemsha na kula furahia. Yani mtu anakuandikia hivyo. Lakini sikuvunjika moyo. Tukaanza kujenga markaz, wakabomoa, tukajenga, wakabomoa center yetu, tukajenga mara ya tatu. Mungu akatupea kibali, hawakubomoa. Baada wao pia kuteseka kwa sababu ya kubomoa nyumba ya Mungu, hawakubomoa. Center yetu ni kubwa kidogo kushinda hii. Mungu ametupea. Tumejenga hostels ndani ambayo tunafundisha mambo ya mechanic, mambo ya carpentry, mambo ya tailoring. Lakini ndani tunamhubiri Yesu. Hasa tuko na fellowships nje. Wananiletea watu hapa kwa center. Wale watu ni matrend. Sasa saa ile tunawafundisha neno la Mungu, kama ni upande wa mechanic ama upande wa carpentry, kila mtu anachukua mbao na anachukua, mnaita ni si msumeno, randa. Sasa mimi nakufundisha neno la Bwana. Yohana nasema hivi ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, neno likafanyika mtu, naye akakuja akaishi pamoja na sisi. Ukishasikia hivyo unasema ninakwambia randa. Haya, pima hapa, pima, pima, pima. Ujue wanapita wanaangalia ni nini. Hiyo ndo maisha yetu. Nyinyi mko na raha, mnasomewa neno hati natembea. Sisi mimi nahubiri ilikuwa na randa, unaongea, mnageuza within a minute inarudi class. Randa. Mwalimu anasema sisi nimekuambia pima hapa futi kadhaa, pima. Wakipita tunaendelea. Wamama wale wa cherehani the same. Nawafundisha neno la Mungu, lakini vitambara vikiwa tayari na mguu tayari. Huko tunasema usishike na masikio. Masikio yetu tumepeleka huko. Shika na roho. So ile la kufundisha sikiza na roho, lakini masikio iko huko. Ukisikia mtu amepiga funda kata hapa, mnakata leso mpaka wapite. Lakini katika yote tuko na nguvu ndani ya Yesu. Katika yote hatuvunjiki moyo. Na tumezidi kupanuka Somalia. Sasa tuko na watu zaidi ya 600 underground. Wanatuua kila siku. Umesoma kitabu ya Exodus. The more they are persecuted, the more they increase. Tunaongezeka kila siku. Sasa sasa hivi tuko na watoto watano chuo wanasoma chuoni Biblia. Wakirudi wanaingia kufanya kazi. Na wanaokoka kila siku. Na wanateswa kila siku. Na wanapenda Mungu kila siku. Yule kijana sasa nimemwacha hapo, anaitwa Abdurashid, amekatwa mkono kwa sababu ya Yesu. Yeye amesoma, amerudi, ndo ananisaidia kazi, overseer. Juzi tumeongea naye kabla sijaenda radio, ameniambia dadi, ile mkono imeanza kutoa usaha. Na nikamwambia fanya hivi, nitakutumania pesa kuja Kenya utibiwe. Akaniambia siwezi kuja, ninaogopa kondoo zitatawanyika. Wacha nivumilie na uchungu mpaka utakaporudi. Sisi hatuvunjiki moyo. Na ndio maana nataka wewe pia usivunjike moyo. Mwaka jana nafikiri mwanzo waliua dada yangu mdogo, msichana mzuri, bikra, kwetu wanatunza. Alipookoka walichimba shimo, wakamuingiza ndani na wakanialika kuona kifo yake. Na mimi nikalia sana sana kwa sababu she is the only person ameokoka kwa familia yetu. Alipoona ninalia akashangaa, akaniuliza ile swali, kwani ile kitu ulikuwa unatuhubiria ni uongo? Kwa sababu niliwaambia Mkristo akifa mbingu inafurahi. Nikamwambia ni ukweli. Akaniambia mbona unalia kama una hakika? Nilifikiri ukiona nafa utafurahia.
Na nikafuta machozi kama mwanaume, nikajikaza, nikamwambia dadangu nafurahia, nilikuwa nakumbuka mambo ya nyumbani. Akawaambia wale wametumwa na mzee kumwaga mchanga, ngojeni niulize swali. Akaniambia yeye hajatubu sana, ako na dhambi. Ametubu na anaona bado hajatubu. So anaogopa kukutana na Yesu uso kwa uso. Sasa ndugu yangu, nizikwe nikiwa ninaangalia chini, kusudi kama Yesu ananipenda nigonge mgongo, nigeuke nimwangalie, kuliko kukutana naye uso kwa uso. Na ni mtu ameokoka na ametubu na anaona bado, yani hajafanya vile alikuwa anataka kufanyia Mungu. Na dada yangu akalala tumbo kwa mchanga, wakarudisha mchanga, wakaniambia ndugu, imeisha, unaweza enda. Kiendelea na hii dini utaua familia yako moja baada ya moja, moja baada ya moja. Disemba mama yangu alitoka, mimi sikuwa kabisa. Na mimi nimekuwa chini, nikapigiwa simu, kuja. Nikaja mbio, nini kwenu watu wamekusanyika. Nikifika watu wanaunganisha waya, watu wanaunganisha waya, watu wanaunganisha waya. Nikashangaa ni nini? Kumbe mama ameokoka. Na baba akamfunga. Niliwaambia jana babangu ni mbaya. Akaweka sitima, mwanadamu akaweka sitima ile ya msumeno, sitima. Akakata mama vipande vipande, yani nyama ikiruka. Na akaweka kwa gunia na akasema mpeni mamake huyo kafiri. Nikabeba maiti ya mama yangu, ninaenda kwa wajomba zangu, nisaidieni na pale ya kuzika mamangu. Kila mtu anasema kafiri, hatutapea ardhi. Kwa chief, tafadhali nisaidie na kiwanja kidogo ya kuzika mamangu, kwa sababu kwa compound yangu ni NGO, hairuhusu kuzika mtu. Nisaidie. Anasema haturuhusu kafiri. Siku ya kwanza nimelala na mamangu, maiti vipande vipande, nyama ikarudi from red to black. Unafungua hivi maiti ya mamako, unaona kichwa ya mamako, wadudu, vifufu na kila kitu. Siku ya tatu hakuna pahali naweza kuzika mamangu. Nikachukua mama nikaingia kwa boti, mimi na yeye peke yake, katikati ya bahari. Nikamwambia mama, nimeshindwa. Kama mtoto wako wa kwanza nimefeli, hata kukuzika nimefeli. Na kweli nilikuwa nimefeli, hata kuzika mama yangu nimeshindwa kumzika. Kama ningalikuwa Muislamu ningalikuwa na uwezo wa kumzika, nikamzika mazishi mazuri, lakini kwa sababu ya wokovu sina chochote na nikashindwa kuzika mamangu. Kaambia mama, nisamehe kwa sababu nakutupa baharini. Psychologically nimekuwa tormented. Hii ni mama yangu, ukumbuke, aliyenizaa. Psychologically niko tormented kabisa, niko kama mwendo wazimu, sijaoga karibu 3 days. Kila mshirika wangu ananiangalia, nitafanya nini na mamangu? Ninalala naye kwa nyumba moja, naona nikimwacha nje nitakosea heshima mama yangu. Nyumba moja, asubuhi unabeba gunia ya mama yako kwa family, gunia. Tafadhali nisaidieni na pale ya kuzika, hakuna. Nisaidieni na pale, yaani hakuna mtu ako tayari kukusikiza. Na hii mama ni mwanamke yao, wameoa, na ni mama yangu. Hii wokovu inataka tu, I don't know kile kinataka, lakini nilipomweka baharini nilihisi nimempeana kwa mkono wa Yesu. Kweli nimefeli. Nikitoka baharini kwenda nchi kavu, ninakumbuka degree yangu, ninakumbuka ile influence nilikuwa nayo zamani kwa jamii, ya kadhi, ya imam, misikiti zangu, everything. Na saa hii sina hata chochote. Niko kwa boti, nimetoka kuangusha mamangu kwa bahari. Tunakaa kama failures, but we are not failures.
Tunakaa kama failures. Inaweza fika kiwango unaweza kushindwa hata kuzika mama yako ambayo unampenda kwa sababu ati wokovu. Digrii yako haifanyi kazi, hakuna kitu inafanya kazi. Lakini shikilia Yesu. Shikilia Yesu. Katikati ya mateso, siku moja utaingia katika nchi ambayo haina uchungu, haina jua, haina njaa, pale mbinguni kwa Baba yetu. Na hapo ndipo macho yangu inatazama. Kwa hii dunia sisi ni marufuji wapita njia. Kuna siku tutafika kwetu, pahali Biblia inasema hakuna njaa wala kiu, pahali Biblia inasema hakuna jua, hakuna giza, hakuna chochote, kwa sababu mwana wa Mungu mwenyewe atakaa pale, atatawala pamoja na sisi. At least siku hiyo nitapata nafasi ya kuringa. At least siku hiyo nitapata nafasi ya kuinua mkono na kusema yes, leo nimefanikiwa. Lakini saa hii mkono yangu itakaa tu chini. Maadui watashinda, lakini sitavunjika moyo na kumtumikia Yesu Kristo. Niliwaonyesha hapa DVD, mtoto wangu 2 hours akachinjwa kama ng'ombe. Lakini we have failed. Tumeshindwa hata kumprotect. Lakini hatujashindwa kumpeleka mbinguni. Hatujashindwa kumpeleka mbinguni. Leo center yetu ina watu wamekatwa mguu, wamekatwa mkono, mwingine ametolewa macho, tunamchezea, tunamuita darbini kwa sababu anaona na jicho moja kama darbini na anafurahia. Hatulalamiki, tunamsifu Yesu. Ameruhusu tupitie hiyo mateso kwa sababu ya jina yake, na hatutatoroka mateso, tutaipitia. Hatutatafuta shortcut ya baraka. Tutavumilia ndani ya mateso mpaka siku ambayo Mungu atatupea ushindi. Hata watuulie watu, watutese. Nikiwa hapa, mtoto wangu aliibiwa kwa masaa mawili wa kiume hapa. Tumekuwa tukiomba na wachungaji pia wakiomba na sisi marafiki zetu. 2 hours mtoto wako, fikiria hiyo torment. Haujui pale anaenda, na wewe umekuja kumtumikia Mungu. Hii wokovu ni tamu. Saa ingine tunafika tu pahali tunainua mkono, hakuna kitu ya kusema, tunainua tu mkono, tunamwambia Bwana, tufani linapovuma, amani moyoni mwangu, hupata pa kujificha mikononi mwake, hunificha, hunificha. Tunasema tu yeye atatuficha, atatuficha na atakuficha. Kile unapitia isikuvunje moyo, atakuficha, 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 atakuficha. Siku moja tutakuwa pamoja na Yesu Kristo mbinguni, tutaabudu, tutasujudu. Siku hiyo utafurahia wokovu wako.